Zake sasa pale, maanake fingerprint za pale nimeshangaa mimi.
Mm.
Tulivuliwa nguo, umebaki na chupi. Fingerprint point kuanzia mguu, sijui urefu wako futi hizi, yani futi hii hapo, futi hii, si futi ya mikono, sijui una makovu, una mabaka gani, una matatu gani, nini, kila kitu yani.
Mm. Mm. Mm.
Yani unabaki na chupi kila kitu, unaingia sehemu zile za tatu za nani za kupima.
Za kupigwa picha.
Ah. Sasa ndio siku tunachukuliwa wako tumetoa ndani ya gari.
Mm.
Katibu kwa melini, kutoa melini na wale askari wamejifunga pingu na sisi na wao.
Mm.
Tuko ndani melini, jazi linatoka sasa katika mfereji ule tu. Helikopta liko juu huko.
Mm.
Sio sisi tutajitusa.
Mm.
Maka ule mfereji mdogo.
Mm.
Lilipofika ankareji kule ndio ametufungua mapingu.
Mm.
Helikopta linashuka. Wanapanda wale maaskari wanaondoka. Maaskari wanavyotufungua tu akatuambia, sasa mkitaka kujirusha, jirusheni. Sio kesi yetu wala sio kesi ya meli. Chamkifa mpango wenu. Helikopta inatosa kamba ile, wanapanda hao. Sisi tena tuko hoi. Jahazi inaondoka tena kitu chini ya Mwarabu wetu.
Na mwarabu wenu.
Tunaenda Brazil sasa hapo.
Mm. Yaani mkoba, tatizo mkoba, ungekuwa na mkoba mwanangu.
Mama yangu senioni amana tu.
Eh?
Afu bonga la dude.
Mm.
Sasa kipindi tunaondoka. Yule mtoto ndani bwana Mwalame analeta jeuri.
Mm.
Kipindi kile kuna Komando Yoso sijui huku nini na kwa anajifanya naye Komando Yoso.
Mm. Mm.
Nikamwambia wewe Komando Yoso gani?
Mm. Mm.
Mbona kule sio umeshindwa kufanya lolote?
Mm.
Humu ndani unajeulia hawa mafili wadosi hawa Mafilipino wanajifanya kuwapiga piga, unasema turuke sijui nini.
Mm. Mm.
Sasa wewe unataka tulipa kazi ile jahazi.
Mm. Mm.
Sio unataka tulipa kazi ile jahazi.
Mm.
Turuke twende nyumbani.
Mm.
Sasa usikonde.
Tulia.
Wewe tulia tu. Basi unaleta noma. Sasa mimi nitaleta noma humo. Hata tututaka tena.
Maisha yao.
Maisha ya utaona. Yaani ondoka nao. Kutoka sasa kutoka zetu Germany kwenda Brazil uje mwendo kama siku 32.
Mm. Mwezi na siku mbili hiyo.
Tumeondoka mpaka sehemu moja inaitwa Bandilima.
Mm.
Tulifika Bandilima pale, jahazi limeweka ankareji.
Mm. Mm.
Yule mtoto akazingua.
Mm.
Nikamwambia sikiliza, sasa leo ndio tutashushwa.
Mm. Mm. Mm.
Subiri sasa. Mimi nikavizia usiku, nikatoka uchi, mimi na hasira sana.
Mm.
Nikatoka uchi, nikachukua shoka sasa, nikanapasua pasua masahani yale, naleta noma.
Mm. Mm.
Watu wanaogopa kunivaa wazungu wa meli, balaa tupu.
Mm.
Mpaka akaja kapteni, nikataka nijitose vile vile, kapteni akanisisi, nikarudi, akanifungia kibi.
Mm.
Watu tena hataki tena kufanya kazi na sisi.
Mm.
Na yule mtoto tena kibini tena akawa anaogopa kukaa na mimi.
Mm.
Umeona, akabidi afungiwe sehemu,
Kunywa maji kidogo. Poze kwa kidogo.
akabidi afungiwe sehemu yake.
Mm.
Kapteni akauliza, wewe na huyu nani mkubwa? Mbona huyu anasema mkubwa, mbona anakuogopa sasa?
Mm.
Nikamwambia yule ndio mkubwa.
Haya jamani, anakunywa maji kidogo hapa bwana Chanjadi hapa, tutazidi kumwaga moto, lakini msisahau pia kusubscribe pia. Ndugu zetu ambao wadau mbalimbali, kusema kweli napata tabu kidogo kumpata Chanjadi kidogo, kwa sababu Chanjadi unajua hana simu. Chanjadi hana simu, kwa hiyo sometimes naweza nikaa namtaka namtafuta, au yeye ndo anitafute mimi, lakini mimi kumtafuta huyu nianze kuhangaika hangaika na gari kutembea naye kumtafuta mitaani huko alipo. Yeye mpaka nitafuta mimi kupitia namba za simu ya mtu mwingine kunipigia simu. Kwa hiyo wadau, kama tusipate tabu na Chanjadi jamani, hebu tumchangie hapo atapata hata kiswaswadu kidogo, ili mradi tuwe tukimhitaji kwenye stories za maisha ya ughaibuni kama hivi tuwe ni rahisi kumpata. Sio bwana Chanjadi?
Sawa sawa.
Kwa sababu naona ninapopata tabu vile, mara simu muda huu umeomba simu fulani, kama leo vile ulivyoniambia umetoka kule asubuhi ukapitiliza mpaka Chanika.
Ulipitiliza hapa kwangu ukajichukua ukachanika.
Nikochanika.
Alafu nauli ukahuna tena kuduku na simu huna.
Unaona kazi
Itabidi ilikuwa ni kazi kubwa kusema kweli. Wadau mbalimbali wanaweza tukamchangia hata bwana Chanjadi, bado maisha yake sio mazuri kusema kweli. Maisha ya Chanjadi bado yako tafu, yanahitaji kweli kusaidiwa kweli kwa namna moja ama nyingine, na sisi tunahitaji kupiga na story, basi muweze kutuchangia ili mradi hata apate kiswaswadu kwanza, ili tupate nayo mawasiliano nayo pia, ili akiwa anakuja kwenye kurekodi basi tu tunampigia simu tofauti hivi tunavyomtafuta. Kwa hiyo jamaa akasema sasa itabidi mwingine afungiwe chumba kingine
chumba kingine na mimi chumba kingine. Tulipokaa jahazi pale likaondoka Bandilima Brazil, tukaenda zetu Rasifu, sehemu moja imemji huo na watu weusi wengi. Yule manga kabidi kapiga simu kule mwenye meli yake, sasa kaambia bwana watu huko washachoka wanaleta bunge la noma. Na hapo tulibakisha ruti moja tu aende zake Colombia achukue mkaa mawe arudi apeleke Uingereza.
Na basi ndio kwa mali kweli Uingereza.
Rafiki yangu. Kabisa sasa no way, kutoka na yule analeta sana fujo mle. Na mimi tena nishakasirika kila siku nakubembeleza wewe, tunakubembeleza wewe. Wakati maisha yalikuwa yetu wote. Umeona bwana? Tulipofika Rasifu pale akaja manga mmoja.
Lakini kwenye meli mlikuwa mkilipwa mshahara.
Tulikuwa tulipwi mshahara.
Mlikuwa mlipwa.
Yani yeye alikuwa anataka atotoe mikoba afu tutalipwa au ikishindikana aende kutuacha Umangani.
Omani au wapi huko Ugiriki.
Ugiriki. Pale house pale tena yeye tungefanya kazi katika mashine boti yake au vipi angejua yeye. Lakini alikuwa anataka kutusaidia. Sema sisi wenyewe naye tulikuwa tunaleta sana ustupid mle ndani. Umeona?
Mshachoka ne.
Mshachoka. Ikabidi pale Rasifu kuna Mgiriki mwingine yuko pale, manga mwingine yuko miaka mingi pale. Yuko pale mwenzie, ndio akaja usiku akatuchukua. Baada ya kutuchukua akatupeleka kwa ajenti. Umeona? Tupeleka kwa ajenti, tukakaa kwa ajenti, tukakaa kama miezi minne hivi. Kabidi atuchukue ajenti yule akatupeleka Rio Janeiro. Umeona bwana, Rio Janeiro tukakaa pale. Mara pale siku hiyo tunashangaa tunachukuliwa. Tunapelekwa Sao Paulo, Sao Paulo tunarushwa transit.
South Africa wapi?
Transit Buenos Aires Argentina. Tunatoka Buenos Aires Argentina tunakwenda South Africa. Ndio pale tupochukua ile meli ile. Fika pale South Africa. Kwanza juu ya ndege vile vile tukamletea complain escort. Tukaambia wewe, sisi tumefanya kazi hela kibao zile, hela ziko wapi sasa? Unatupeleka sikavi paseli? Haiwezekani. Yaani utujie sisi hapa shilingi 500 500 tu. Wewe unacheza.
Na mshafanya miezi mingapi ndani ya meli?
Ndani ya meli imetumika kama miaka miwili hivi.
Miaka miwili. Ndani ya meli.
Ndani ya meli. Hapo sio mchezo, tumeenda nalo Europe, tumekuja nalo Afrika, tumeenda nalo nani Middle East. Tumekuja nalo tena Europe, tumeenda nalo South America huko. Tumekaa muda mrefu mle ndani.
Miaka miwili. Na mmetoka mna kitu.
Tumetoka tuna kitu, tumepewa 500 500. Kwa hiyo tulivyomletea zeshen yule jamaa juu ya ndege. Wazungu wakashtuka. Wavuona ile tunamchachamia, tunataka letu, tunataka letu. Tunaona bwana makelele noma, watu juu wanashtuka juu ya ndege, afu ndege likiwa angani. Kabidi wazungu wengine wachachamaa wamwambie yule mzungu, bwana wewe hapo imekuwa vipi? Bwana mimi hapa na dala zangu 9,000. Usui za watu hoteli nini nini kuwapeleka makwao, sijapewa hela zao mimi kuwa hapa. Ikabidi pilot amwambiaje, bwana sikiliza, wewe wape hela hizo, alafu utapiga tena simu. Kampani zitarusha hela. Watu washanoki na miezi mingi waliofanya kazi. Nasikia wapi hela walikuwa nayo? Hawezi wakakubali hapa. Na kutokuwa ngumu humu ndani, sio unavocha mao. Ikabidi sisi tupewe zile hela.
Dola ngapi?
Dola 4,500, dola 4,500.
4,500.
Sio watu wawili tukapewa. Pewa sasa tulipofika South Africa. Pale wamekuja mapolisi. Wakatuambia sikilizeni. Hapa tutaki fujo na hii Afrika, msituone si wazungu. Sisi wenyewe kama nyinyi. Hapo wote sisi wa Afrika hapa.
Helo hujapandisha hapo.
Hela tujapandisha hapo.
Mm.
Umeona, akatuambia hapa mtapata haki zenu zote.
Mm.
Tunapewa zingine sasa hapo.
Mm.
Unaona?
Mm.
Inabidi pale tupeleke hoteli moja, lakini hoteli yenyewe nayo kama jela iko pale pale. Pale pale uwanja ndege pale.
Mm.
Na kigorofa kimoja kikubwa ndani wamekitengeneza tengeneza ndio tumetuweka.
Mm.
Haya, tumekaa. Kukaa pale tumekaa kama wiki, sikia wanakuja watuambia bwana, hapa sisi hatukupeni dola wala tukupeni rendi. Dola hatuna sisi. Kaambia hizo rendi zinatosha. Wakatugia pale shilingi 4,000.
Mm.
Unaona bwana.
4,000 inakuwa kuna 4,500 dola.
Dola hapo tuna 5,000 5,000. Mara kwanza alitugia wale 5,500 500.
Mm.
Alafu na zingine ndo tukachukua juu ya ndege.
45,000.
Kwa hiyo tumechukua kila mtu dola 5,000 5,000.
Mm.
Na wale majamaa pale nao wakatugia 5,000 5,000 rendi.
Mm.
Unaona?
Mm.
Ndio sasa tunarudi nyumbani hapo. Ndio nyumbani nafika mahakamani pale tunahukumiwa bwana, hapa mtenda miaka 3.
Wapi nyumbani?
Nyumbani silala
Ah, kwa hiyo mlipanda tena meli South Africa, mlipanda nini ndege South Africa kuleta Tanzania.
ndege kutuletwa huko.
Sasa walipofika hapa uwanja wetu wa Tanzania ilikuwaje hapa?
Tanzania. Ndio wametuchukua mabwana wale, wametuweka nani polisi, wametuchukua wametupeleka polisi.
Mm. Mm. Mm.
Polisi kufika kesho tukapelekwa mahakamani.
Mm.
Pelekwa mahakamani uwanja ndege.
Uwanja wa ndege pale ilikuwaje? Eh,
Pale uwanja ndege tumechukua tukawekwa pembeni tu.
pembeni pale mkaambiwa nyinyi.
Tukawekwa pembeni, tulieni hapo. Wala mapolisi yao tukachukuliwa, kuchukuliwa tena pale tiwa pingu, tukapelekwa Central.
Mm. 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 Mm.
Central tukalala, kesho tukapelekwa mahakamani.
Mm.
Kwa sababu tuliingia siku ya kazi.
Mm. Mm.
Tukapelekwa mahakamani, tunaambiwa mnaenda miaka 3 au faini laki laki.
Mm. Mm.
Sisi tukaona tena usibwete tu laki laki rahisi tunazo. Sisi tukamwambia hakimu, bwana sisi ndugu zetu hapa hawapo na hawajui, lakini sisi tuna hela zetu hizi za kigeni tutazichange vipi?
Mm. Mm. Mm.
Unaelewa?
Mm.
Tutachange vipi hapa? Tukamwambia hiyo hamna maneno. Kabidi hakimu amwambie prosecutor, bwana chukua hela zao hizo kachange, kapigwa mahesabu dola kiasi gani, kaenda kuchenjiwa, tukaletewa hela zetu.
Mm.
Dola kipindi kile ilikuwa inachenjiwa 150,000.
Dola 100.
Dola 100.
Mm.
150,000 au sijui 120,000, kitu kama hicho.
Mm.
Wakachukua laki zao, wakatugia chenji zetu, wakatuacha sisi yao.
Mm.
Bwana ndo kwa kwao Magomeni, mimi ndo kwa kwetu Ilala tena.
Mm.
Tumekosana hapo.
Kuja kupanga mashambulizi sasa.
Kuja kupanda mashambulizi.
Kula vitumbua vya moto.
Mimi kuja kunywa vitumbua vya moto. Mimi sasa nirudi nyumbani, nimekaa nikamkuta mama pale yupo katulia.
Mm. Mm.
Mama akaniambiaje, baba fanya mpango uondoke. Iko bonge la mtu tena hapo.
Mm.
Fanya mpango uondoke. Nikamwambia haya mama usikonde. Sasa nimetoka pale, hela sinazo na niwafuata askari zangu wateja.
Mm. Mm. Mm.
Inabidi sasa wamerudia tena mzuka. Unajua unga bwana, unga ni kitu kimoja
Mm. Hatari sana.
yani kitamu sana, afu kichungu, afu ni hatari sana.
Mm. Afu kichungu. Mm. Mm.
Mara moja unakuwa maskini, mara moja unakuwa ni stupid people, mara moja unakuwa mwandazimu, mara moja yani ueleweki unga.
Yaani ueleweki. Mm.
Yani unga ni sio kitu cha kukitesti au kuenjoy useme, hamna hiyo, kwa sababu sio starehe hiyo.
Mm. Mm.
Sasa nilivyojiona bonge la mtu nela nayo nikasema hapa mimi sina gonga tu taratibu taratibu hapa, alafu sinaondoka.
Mm. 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 Alafu sinaondoka.
Kwa hiyo nikawa nachukua mambo yangu nagonga, nachukua mambo yangu nagonga.
Mm. Mm.
Mimi akanipenda mtoto mmoja mzuri sana, maskini ya Mungu, amekufa juzi hapo mwaka huu hapo uloisha.
Mm. Mm.
Mungu amweke mahali.